Neno linasema maji kuwa divai. Maji kuwa divai. Haleluya. Maji kuwa divai. Maji kuwa divai.
Amen.
Wakati Yesu Yohana alipokuwa anatangaza habari za kutubu na kubatizwa na kunyosha na kuambia watu wanyoshe mapito, baada ya kumaliza kazi yake, Yesu anatokea siku ya kwanza, anatokea na siku ya pili akichagua wanafunzi wake.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Siku ya tatu akaalikwa harusini huko Kana ya Galilaya.
Amina. Amen.
Baada ya kualikwa, alienda pamoja na mama yake mzazi pamoja na wanafunzi wake. Biblia inasema walipokuwa katika harusi ile, ilifika wakati divai iliwatindikia, manake divai iliwaishia, divai iliwapungukia.
Amina. Amen. Amen.
Mama yake Yesu akamwambia awaandalie watu divai, aanze kufanya miujiza pale.
Ndio. Amina. Amen.
Lakini Yesu alikataa, akawamwambia mama yake, mama, una nini nami?
Amina. Amen. Kabisa.
Muda wangu bado.
Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Baada ya mama yake kusikia maneno yale, akawaambia wanafunzi wake, lolote atakalowaambia itendeni.
Amen. Amina. Ndio. Amina.
Sasa hapa kuna mambo matatu, kwamba muda ulikuwa haujafika, alafu kuna divai kutindika, na lolote mtakaloambiwa litendeni.
Amen. Kabisa. Amen. Ndio.
Lakini jambo la nne ni kumwalika Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Unaweza katika maisha yako yote na katika mambo yako yote ukamwalika Yesu maishani mwako akawa pamoja na wewe, lakini kule kuwa pamoja na wewe si kwamba hautatindikiwa, si kwamba hautapungukiwa, si kwamba hautapita katika vita, si kwamba hautapata misukosuko.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Kabisa. Ndio. Amen.
Pamoja na kwamba atakuwepo na umemwalika, lakini bado utatindikiwa.
Amina. Amina. Amina.
Manake kuna vitu vitapungua kwako.
Amen.
Uchumi unaweza ukapungua, afya inaweza ikaleta shida, maisha yanaweza yakakutesa, lakini bado Yesu yuko pamoja na wewe katika harusi.
Amina. Amen. Ndio. Amina.
Sema amina.
Amina.
Huyu aliyekuwa amefanya harusi alimwalika Yesu akijua kwamba kuwa na Yesu hakuna kitu kitakachokosekana.
Amen. Yes. Ndio. Kabisa.
Lakini nini kilitokea?
Amen.
Baada ya divai kutindika, anaambiwa sasa aanze kuonyesha miujiza.
Ndio. Amina.
Anawaambia mama yake, muda wangu bado.
Amen.
Kwa kumbe unaweza ukawa naye ndani yako na katika maisha yako yote, lakini muda wake haujafika.
Bado. Ndio. Amen. Amina.
Muda utakapofika, kule kutindikiwa kwako utasahau.
Ndio. Ndio. Amina.
Watu hawa waliokuwa harusini walikuwa na wasiwasi, na wenye harusi walikuwa na hofu kwamba huu umati, mkutano huu tutawapa nini?
Amen. Amina. Kabisa. Amen. Amina. Ndio.
Divai tuliyoiandaa tayari imekwisha, divai tuliyoitengeneza tayari imekwisha.
Amen. Kabisa. Ndio. Amina.
Lakini kwa kuwa Yesu alikuwepo, akaanza kuwaagiza wanafunzi wake, akawaambia yajazeni maji mabalansi 6.
Amen. Ndio. Amen.
Walipoyajaza yale maji mabalansi 6, akaisogelea yale mabalansi.
Ndio. Amina.
Biblia inasema akayaonja yale maji, nayo yakageuka kuwa divai.
Ndio. Amen. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Ndani ya mwezi wa 6, si mwezi wa kufanya mambo ukiwa una sita sita.
Ndio. Kabisa.
Mungu anataka anapokuagiza jambo uhakikishe unalifanya kwa uhakika, unalifanya kwa nguvu, unalifanya pasipo mashaka. Hawa walioagizwa waandae mabalansi waliandaa wakiwa na uhakika kwamba huyu tuliye naye ni mtu anayeweza kugeuza chochote kibaya kikawa kizuri, chochote chenye upinzani, upinzani ukaondoka. Sema amina mpaka wachawi wasikie. Wakalitii neno la Yesu Kristo, na baada ya kuyaonja yale maji tayari yakageuka kuwa divai. Watu walipoyanywa wakaiona ni divai iliyo njema, wakaanza kumuuliza, watu wanaandaa divai iliyochoka kabla ya kuleta iliyo nzuri, inakuwaje wewe mwanzo mwisho umetuletea divai njema? Wapendwa, ngoja nikwambie, Mwezi wa sita, lolote Mungu analokuelekeza wewe lifanye, hata kama uko na Yesu ndani yako, lakini umeona vita ni kubwa, Yesu muda wake utafika, hiyo vita itamalizika. Hata kama kuna mahali umetindikiwa, muda wa Yesu haujafika. Ukifika kutindikiwa kwako hakutakuwepo tena.